Video President William Samoei Ruto anasema that anataka kubadilisha 2010 constitution eti kwa sababu inamzuia kufanya maendeleo. Anasema that yeye anataka constitution yenye atafanya vitu zake venye anataka. Lakini rais, utuambie hadi hata kitu moja yenye umefanya. Ndio utuambie that unataka tubadilishe constitution. Ama Rigathi Gachagua ile yenye alisema ya Bondo ndio umefanya peke yake?
Of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory.
Msu jamaa ufikiria aje? Kwani the power belongs to the at a constitution that does not require us to consult the people. But the government is for the people, by the people, for the people. Ama who forms jameni. Ajai. Kuna kitu juu mm-mm. Ya, asikuwe dictator, isikuwe ni dictatorship government, si Kenya. Mm-mm. Forget about that.
Ruto amekaa na Museveni hadi ameanza kufikiria kama Museveni. Unapata hiyo point? Like, yani Ruto anaweza kaa tu alafu aseme eti tunafaa kuanza kufikiria long term. Eti constitution inafaa ibadilishwe na government can just decide bila kuinvolve Kenyans. Kitu jamaa.
Kuna ujumbe huko hapa, nataka muone. Iko ujumbe, jamaa wetu anaongea kama mzaa. Tukiwaambia mnang'ang'ana kusema eti oh. Halo, sikiza.
It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. A new constitution that does not request us to consult the people.
Let's suspend the country at this point. Kasongo ameisema. Amesema he wants a constitution that does not consult the people. He wants a constitution that does not consult. I mean, has he ever used the current constitution? Has he ever honored it? Sikizeni for
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, hey, our president anatuonesha vituko. Mimi nakwambia ma CS wanafanya vituko huko, our president pia anafanya vituko huko. So apparently the president himself manzi alikuwa anaongea na akasema oh sijui and sijui kama ako anajisikia, I don't know what, I don't know, ati we need to change the current constitution to give us fully power so that we don't even need to console the people. Mpaka unashangaa kwani tuko nchi ingine? Like bro, so hii story imejamisha sana wase, especially the Gen Zs. Unajua, by the way, this current people, unajua sasa hii generation ya saa hii ni watu wenye wako very very smart. Huwezi tu waambia unajua kitambo watu walikuwa wanasemanga vitu, hao wenyewe ndio wanapigana wenyewe kwa wenyewe, hao wenyewe wanasema oh we to change constitution ama tusichange. Nowadays the people wanna know, they are very smart, and this information wanazipata like yani first hand. Si tu lazima tungoje saa moja ndio tupate news. You need to know that tunazipata the moment umesema tu hivi kitu na video inaanza kutrend TikTok. So the president wants to change the current constitution. Why? This is a democratic country, msee. This is a democratic country. Si ati wewe sema you want to have full powers. So I want us to listen to more reactions on Gen Zs especially, then we'll come back and talk more. Don't forget to support this YouTube channel.
Wenye kusema 10 bila break. Sikizeni kitu mmewekewa store.
A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory.
Haramu. Mimi niko na shida na wale watu wenye wanashindaga wamepiga makofi. Mnakuwaga mnanyenyekea upuzi, you are glorifying.
Ah, I knew it. Mimi nilijua tu, nilijua hakuna kitu kama national conversation. Nilijua tu anataka kuguza katiba. Wewe Kaongo wewe, tulisema uguze kila kitu, umeshaguza, lakini katiba yetu tuachie hapo hapo. Remember, you never supported it from the beginning. Guy, ati tubadilishe katiba tuweke mahali ya kuhitajiki public participation. And you dare say that out loud. So you just want to be a dictator nation. Hii nchi hii ikuwe dictator nation. Sema one time. We are not playing those games bana. Barange, we are not playing those games.
Katiba yetu tuachie hivyo vile iko. It is good as it is because all power belongs to the people and it should remain as such. Ha? Hey, mi nilijua tu, si mi niliwashow hiyo ati national conversation. I knew he wanted to bring some kind of a referendum to remain in power. Hey! Ah? Wa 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 wa.
Hii ni Kenya. Sijui kwa nini Ruto anashinda kusahau hii ni Kenya. Hii ni Kenya, hii si Uganda, hii si Tanzania bwana. Oh my goodness, huyu jamaa. Hii ni Kenya. Hii ni Kenya. Hapa tuko Kenya. Ai. Ala. Eti sasa ubadilishe constitution, sasa president haulizwi kitu. So wewe unaweza impose taxes, unaweza fanya anything, unaweza kwa sababu wewe ni rais. Alafu pia kwa hiyo kiti unaweza kaa miaka zenye unataka. Alafu ifike mahali ukitoka kwa hiyo kiti unapea George Ruto. Hii ni Kenya bwana. Unajua Ruto anasahau. Sijui kama unapata hiyo point. Hii ni Kenya. Haya.
Kaka brother, mwaka wa 2010 wakati kulikuwa na referendum ya the new constitution, you were so against it. Ungefikiri imekuwa drafted na shetani. And now you're coming here to hint you want to change it. Ukusimama huko ukasema, "I, William Samoei Ruto, being sworn in as the president, will uphold the constitution." Who told you upholding the constitution is wanting to change it? So if it doesn't fit you, toka, ondokea, okay? Just a little. That constitution has actually favored you. It has devolved corruption for you. It has ebu imekupatia more channels za corruption. Can't you be thankful for that? Unataka kuikazakaza nini? Unataka kukata supply ya pesa? What the fuck is wrong with people?
My dear brothers, my dear sisters, my fellow Kenyans, there is a day I stood right here nikawaambia the main aim ya this government ikiwa re-elected, Ruto akikuwa re-elected, the main aim ni kubadilisha constitution of this country, na mkakataa, wengine mkapinga, wengine mkanitukana, wengine mkaongea vibaya sana. I said this thing na mkakataa. Now it is here. The main aim ya hii serikali yenye iko sana sana Ruto ni kubadilisha constitution of this country. Wacha nilete evidence kabla museme mambo mingi, because I said it, mkanitusi, mkapinga, but right now I stand vindicated. I hope that is the word.
President leo amesema tunahitaji new constitution kulead country yetu. Achana na hii constitution sijui ya kuuliza Wakenya, constitution yenye government ikiamua imeamua. Na venye hii katiba watu waliipigania bana. Anyway, correction.
We guys, itabidi let us just focus kwa sababu sasa tutakaa tu hivi siku moja tuamke tupate, oh, vitu zimechange, like you can no longer, hey, juu sasa we kwani tunaenda wapi? Tunaenda badala tuende mbele, we are going back. What is wrong with our constitution? Tuseme basi okay, watu wanakata wanafanya aje mtu asifanye development? Unajua sometimes I wonder, I wonder kwa sababu they don't even ask us anything. They just do things. Then unasikia ati, oh, sijui the current constitution sijui demands Kenyans to be asked first. We have never been asked anything in the first place. Si tunasikia tu vitu zimefanywa. Tunasikia tu vitu zimefanywa. Sasa oh, you want to change the constitution because you need to ask to remove the fact that hiyo constitution yenye unataka kutengeneza, you have always been working with it. Sisi hatuulizwangi anything. Ama Wakenya labda kuna mtu anaulizwanga tu, uniandikie hapo kwa comment section if kama unaulizwanga, labda wewe unaulizwanga. But again, si ati tunachukia our president, but vitu zenye pia saa zingine anafanya bana, they are crazy.
Otherwise, hebu niandikie hapo kwa comment section what you think about this story, because it's crazy. And don't forget subscribe, don't forget support the YouTube channel. 3652967 is always my till number if you want to support the channel.